Flash iko wapi? Tulia. Acheni nitamaliza naye. Naomba hicho kisu. Najua unaupenda mwili wako na sitaki nikutoe damu na sioni hatari kukuua. Flash iko wapi? Nataka flash.
Sio fresh kwa. Nilipe binti mmoja.
Binti gani huyo?
Chokola mtaani mwokote makopo. Wapi huku? Tulia hapo. Tulia hivyo. Nenda. Wewe. Tulia. Wewe. Tulia. Tulia. Kule.
Ndivyo nilivyokuwa na ndo katokea wewe ukanisaidia.
Labda niseme tu pole kwa kile ambacho kimekukuta. Vipi, huo mzigo uko wapi?
Au mzigo nimehifadhi humo kwenye mfuko.
Unaweza kunipatie?
Bila shaka. Mzigo wenyewe ndio huo hapa.
Kwa kuna hichi tu.
Ndio.
Hii flash ina maana gani?
Hata sijui.
Niweke itakuwa na maana kubwa.
Yaani sijui kabisa. Tena naomba hapa. Nasubiri mwenye nayo aje aifuate. Ah, mimi nataka kuuza makopo.
Ah, kwa makini.
Sawa, alafu wewe sio chizi eh? Haya, bye.
Wenyewe. Hivi mnafikiria vipi kuhusu Flash? Eh? Mimi umri bado mdogo washikaji, eh? Alafu sitaki kwenda jela. Ah. Sababu ya upuuzi wenu nyinyi hapa.
Oa, usiseme upuzi wetu mwanangu. Upuzi na huyo jamaa huyu kaacha flash mwanangu mpaka sasa masekeseke anatusanga ujue. Oh mzee, tusizinguane kwamba upuzi wetu. Jamaa yako ndo kafanya masekeseke au mpaka sasa hivi tunateseka kukaa vijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Oa, yote tisa. Mimi nimekubali kuwa niliacha video. Lakini ni uzembe wenu, binti mlimkamata afu mkamwachia. Kwa hiyo mnategemea ingekuweje?
Kwa hiyo unakubali ujinga, si ndivyo? Muhimu hapa ni flash. Hizo kelele zenu hizo hazitakiwi. Cha msingi flash ipatikane. Dogo si yupo?
Dogo yupo.
Eh, tamaliza naye huyo.
Afu nyewe wajuba ndio mnazingua kinoma. Binti mmemkamata afu mnamwachia mnatuletea mambo ya chizi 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 kitu gani? Hapo wewe mwanangu ndio nakuaminia, kumbe na wewe ndio una mambo ya kike kike tu.
Ya kike?
Ya kike ndio, wewe si sugar mami tu. Wewe ni sugar mami.
Kwa mwanangu leo mimi nilikuwa sugar mami.
Wewe sugar mami, wewe sikuogopi.
Mtoto wa kike tumekulea hapa kidogo kuja kutuambia tarafu mwanangu.
Hapo mimi sikuogopi mzee, mimi sikuogopi.
Hapo dogo mimi cha kumanya kicheza mcheko. Siku nyingi na kuona kunafuatilia fuatilia ujue.
Kwani wewe nani? Kwani wewe nani? Kwani nani mwanangu wewe?
Wewe mwanangu unanichukulia
Wewe nani? Wewe nani? Kwani wewe nani?
Wacheni, wacheni wenyewe, wacheni. Tulieni, tulieni basi. Inakuwaje? Tulieni. Ikaeni mtulie muangalie. Nyie piganeni tuwaone sasa. Oh, tulia, waacheni. Wametaka kupigana, waache wapigane.
Jamani, hata kuongeza bei hamna.
Ah, hebu kwenda bwana.
Ah, bwana afu mwingine anaita jioni.
Wewe tu.
Sasa mbona mtoto uko nje?
Zangu.
Ya kavae. Umependeza sana.
Asante.
Hata usijali. Basi ngoja nikuletee chakula.
Wala usijali kuhusu chakula, mimi nishauza makopo, hela ninayo.
Kweli?
Ndio, lakini tu nataka kuongea na wewe.
Mimi? Basi ruksa.
Mara kwanza nilivyokuona nilijua kwamba wewe ni chizi. Lakini kadri ninavyoishi na wewe nimegundua kwamba wewe sio chizi. Hivi unaweza kuniambia kwa nini umechagua kuishi maisha kama haya?
Kila jambo katika maisha ina maana yake. Na kitu ambacho hakina chanzo. Naitwa Samir. Na miaka 20. Nilikuwa na mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda sana katika maisha yangu. Nilikuwa nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Ila kuna siku nilipigiwa simu na rafiki yangu. Akaniambia kwamba mpenzi wako yupo sehemu na mwanaume mwingine. Sikuweza kuvumilia kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nampenda sana mwanamke. Nikaenda mpaka pale kwa lengo la kuongea naye, ila nibeba kisu kuja kwenda kuwatisha tu.
Mimi ni binti, nahitaji matunzo, nahitaji kuvaa, ning'ae, urembo hauji hivi hivi. Vyote hivi sivipati kwako. Naona uamuzi ninaochukua upo sahihi. Gray ni mwanaume sahihi niliyemchagua. Utanisamehe bure kwa uamuzi niliochukua.
Mary, yote ni sawa. Uko sawa Mary. Inaweza kuwa ni sawa kwako. Lakini kumbuka nimekutoa wapi? Mary, tumetoka wapi? Kile kidogo changu ni kwa ajili yako. Lakini umesahau yote haya. Mary, nakupenda sana. Nakupenda sana Mary.
Najua unanipenda, lakini nishabadilisha uamuzi.
Lakini Mary, mangapi umeniahidi? Ahadi ngapi umenipa?
Samiri, ahadi huvunjwa tu, kwani sisi ndo tunaanza kuvunja ahadi?
Mary, Kumbuka basi tumetoka wapi. Nakupenda sana Mary. Achana huyu mjinga tu. Anakudanganya huyu Mary. Mimi ndio chaguo lako Mary. Kakupa nini huyu?
Sikia nikwambie Samiri, Gray kanipa kila kitu anachostahili kupata mwanamke. Hebu jitazame kwanza wewe ulivyo. Mwangalie Gray, ni vitu viwili tofauti. Umeshindwa kutimiza ahadi zako zote unazoniahidi. Kila siku subiri subiri, nitasubiri mpaka lini?
Mary, nashukuru sana kwa matusi yako. Asante sana. Leo hii thamani kama Nandala kuishia mlangoni tu. Sawa, mimi nanuka shida najua. Ila tambua kwamba wewe ni mwanamke ambaye ni chaguo langu. Nakuthamini. Nakupenda. Sawa. Sawa kuongea. Umenifumba mdomo. Nakuombea zidi kufurahi.
Hey boy, just wait me there. Sikia cowboy.
Niachie! Kaa mbali na mimi. Niachie!
Kwa kweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Akili yangu haikuwa sawa kwa sababu sikuwahi kuwa mtu. Afu pia ni mtu ambaye nampenda. Nilionekana kwamba akili zangu haziko sawa. Waliniita chizi. Baada ya kuonekana kwamba akili zangu haziko sawa, waliniachia. Baada ya kuniachia, niliamua kuishi maisha kama haya kwa sababu sikutaka kwenda jela. Sikutaka. Na ndio maana mpaka sasa hivi naishi hivi. Na watu wote wakiamini kwamba ni chizi. Ni hivyo. Siwezi kuongea tena ila Eunice, hii sehemu si sahihi kwako. Usitaki kuishi maisha kama haya. Hii sehemu inanifaa mtu kama mimi. Hebu rudi kwenu wakae.
Pole sana Samili kwa mkasa uliokukuta. Lakini kuhusu jambo la kwenda kukaa nyumbani, kwa kweli mimi naogopa. Tutakaa humo humo wote au tuweze tukaishi huko?
Nisikize Yoni. Jambo la kuishi naye pamoja sidhani kama itawezekana. Hebu fanya ishi maisha yako. Utaishi mipaka lini? Eh? Ukiona vipi nenda serikalini basi. Utaishi mipaka lini? Mimi ni wewe hivi siku zote tu. Kaa mbali na mimi. Mimi sio ndugu yako.
Hapana Samili, ushakuwa ndugu yangu sasa. Mimi nitaishi na wewe hapa, pata siendi popote pale. Naishi na wewe hapa hapa. Mimi nyumbani siendi.
Kwa utaki?
Ndio sitaki. Mimi nitaishi hapa hapa na wewe.
Ah, samahani. Kuna kanisa moja naulizia la Katoliki liko maeneo haya, wamenielekeza hivyo sasa. Sema nimepotea kidogo tu sijafahamu liko maeneo gani. Unaweza kunielekeza lakini. Samahani lakini.
Nenda na hiyo njia hapo.
Hapa.
Sio mbali sana. Ukifika hapo kata hivi mkono wa kushoto utakuwa umeshafika.
Ah, sorry lakini.
Ah, na kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo sitaweza.
Tulia hivyo hivyo, yani tulia.
Yaani leo wewe unakaa.
Mdogo wangu, sitaki nikuzuru. Naenda kuchukua flash. Endapo utaendelea kuleta jeuri yako, takuitia jeshi langu mtabakwa. Nyanyuka twende. Twende. Sikia. Usilete ujanja ujanja. Unasikia? Ushawahi kubakwa? Ushawahi kubakwa? Kanipe flash.
Sister, kama tulivyoongea kwenye simu, naitwa James, unaweza kuniita J.
Be.
Nashukuru kufahamu nyumbani.
Karibu Jay, hapa ndo nyumbani. Karibu sana, jisikie uko huru.
Asante. Nimehangaika sana kutafuta namba yako ya simu. Bahati nzuri nikafanikiwa kuipata. Ndipo nikakupigia simu. Pole na majukumu.
Shapoa.
Kama tulivyoongea kwenye simu, na ushahidi wote, tena wa video, wa tukio zima mwanzo mwisho, kabla wahusika hawajaficha nyuso zao. Hivyo basi nilikuwa nakuomba kesho kutwa uhudhurie mahakamani mapema asubuhi. Maana tunapoongea sasa hivi hapa hivi wahusika wapo kituo cha polisi wamehifadhiwa. Kwa hiyo kesho kutwa wanapelekwa mahakamani, naomba uhudhurie.
Nawezaje kusimama mbele ya mahakama mimi? Naona aibu. Sioni thamani yangu tena duniani. Siwezi kuendelea kudhalilika zaidi ya hapa. Kama ni mpenzi wangu nimemkosa. Watu nao wanitaki. Wananisimanga, wananinyosha vidole kila nitakapokatiza. Nani atanisikiliza mimi?
Sister, najua jinsi gani unaumia. Najua jinsi gani una uchungu kwa kitendo ambacho umefanyiwa. Nakuomba dadangu, tushirikiane mimi na wewe upate haki yako. Ni muda wako wa kutetea haki yako ipatikane. Sawa?
Naanzaje? Naanzaje kusimama mbele ya mahakama mimi? Nawezaje kuambia watu kuwa mimi nilibakwa? Watu wote sasa hivi hawako pamoja na mimi. Watu wote wamenitenga mimi. Yaani inakuwa kama mimi, yani kiukweli nashindwa nianzie wapi?
Pole sana sister yangu. Wewe nikwambie kitu. Kwa hao watu kiwafumbia macho, leo kwako, kesho kwa mwingine. Wewe unafikiria jamii itakuwaje? Hao watu leo sasa kesho kesho kutwa utaenda mtaani wana survey, wanakucheka, wanakuchukulia simple, wanakudharau kwa sababu walikufanyia vitendo vya ajabu. Hiyo ndio inaumiza. Lakini ukifuata sheria upate haki yako, sheria ifuate mkondo wake, hao watu watanyoshwa. Sheria ipo, serikali ipo. Nakuomba uzuie dadangu kesho kutwa.
Mimi nitawezaje kaka Jay?
Unaweza sister, unaweza dadangu. Tutashirikiana, nitahakikisha umepata haki yako, sawa?
Sawa kaka Jay, nitajaribu.
Sio kujaribu sister, zilisha kabisa kwamba tutashirikiana mpaka dakika ya mwisho upate haki yako. Sawa?
Sawa.
Basi nashukuru sana kama ushirikiano wako utaonesha.
Nashukuru pia kaka Jay. Mungu akubariki na kujalia mafanikio makubwa katika maisha yako.
Nawe pia ubaki salama sana. Samiri,
Ambie
basi shukrani sana. Nakushukuru sana yani kwa msaada ambao umenitolea. Na mimi nilikuwa kwenye magumu sana yani. Kana kwamba nilikuwa nakaa nalia, natoa machozi kama mtoto mdogo. Nafikiria nitatoka lini kwenye kifungo cha watu wapumbavu wasiojifikiria, wasiokuwa na mawazo mazuri. Lakini sina cha kukulipa rafiki yangu.
bro,
Ndio.
cha kunipa unacho.
Kipi labda Samiri?
Naomba ndio kana yule. Kwa sababu yule si ni binti ambaye ana wazazi, ni yatima. Yesu ikana itakuwa sehemu salama sana kwa. Huko mruhusu narudi huko. Sawa? Itapendeza zaidi.
Samiri. Lakini yule ananiambia kwamba wewe ni mtu mwenye akili timamu, sio chizi.
Unajua katika maisha kila jambo ina mwanzo na mwisho wake. Na kila kitu kina chanzo. Sidhani kama nitakuwa na majibu sasa ya kujibu, ila mimi najielewa. Na akili zangu timamu pia. Na mimi sio chizi kama wengine wanavyofikiria. Na akili zangu timamu. Ila na sababu zangu tu za kuwa hivi.
Sasa mbona unakuwepo kwenye hali kama hii hapo hivi?
Pengine ni maisha ambayo nimeyachagua, ambayo kwangu ni bora sana.
Kwa unajisikia furaha sana kuishi maisha kama haya rafiki yangu? Alafu muda huu una akili timamu. Tujichanganye basi mjini rafiki yangu, tufanye harakati, tutengeze maisha.
Hapana. Mimi siwezi kuishi kama wewe au kama yule au kama yule. Ila maisha ambayo nimeyachagua mwenyewe na sababu zangu mwenyewe. Au unajua katika maisha tunaingiwa ni siri ya mtu.
Sawa sawa.
Hii hapa ni siri yangu mimi pia.
Una tatizo?
Hapana.
Hamna tatizo lolote, ila ni maisha tu ambayo ni endelevu yangu binafsi. Kwa labda tu cha kuomba fanya hivyo. Sawa. Naomba baki tu na hiyo basi.
Basi poa, sio mbaya. Na kuahidi nitatekeleza. Nitaishi naye pale nyumbani kwa muda ambao nitakuwepo. Lakini pia nitampeleka shule, maanake umri wake bado mdogo, apate elimu. Japo baadaye nitaenda kumaliza masomo yangu. Ataishi na Asgari pale nyumbani. Atakuwa kwenye mkono salama. Sawa Samiri?
Tashukuru sana. Sana.
Sawa sawa.
Samir! Samir! Samir!
Niliposikia tu sauti yako nikajua ni wewe.
Leo umenishtua wewe.
Ah, wapi? Ai, si umependeza sana.
Asante.
Ah, karibu.
Asante za hapa.
Salama tu za huko tokako.
Uko wazima.
Yaani niliposikia tu sauti yako nikajua utakuwa ni wewe. Ndio maana nikabidi nikushtue kidogo.
Nimekumisije, nimesema yani ngoja nikamsalimie kwanza huyu.
Acha wewe. Ah, kumbe na mimi nakumbuka kwa pia. Eh?
Wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu.
Ah. Eh, niambie maisha yako yakoje?
Maisha yako ni mazuri. Mazuri sana. Mpaka nimesahau maisha mtaani.
Mnakula vinono tu.
Mbona nilivyopendeza sasa hivi?
Ah. Ah, ama kweta macho yangu pia yanajionea. Eh.
Kwa kweli kaka ambaye naishi naye mimi ana roho nzuri sana, ana roho ya kipekee. Abagui. Yaani anibagui kwamba mimi nilikuwa mtoto wa mtaani, lakini ananijali kama mtoto wake.
Ah, ni jambo zuri pia, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu pia ni hatua moja katika maisha na ni kitu ambacho mimi nifikiria siku moja kitokee. Ni kuwa mtu mwenye furaha, mwenye bashasha. Ah, kwa hata kuniambia kwamba maisha pale sio mabaya.
Yaani maisha pale ni mazuri.
Eh.
Unakula tunachokitaka, unavaa unavyotaka.
Wacha wewe. Eh.
Yaani maisha mazuri tu, yaani kiufupi maisha mazuri.
Usiambie.
Nakwambia sasa hivi hata yaani hata sitamani kurudi na mtaani, najutia hata kwa nini nilikuwa wapi zamani.
Unajua fursa haziji hivi hivi tu. Usizani kwamba unakaa tu fursa inakuja, hapana. Huwa kila kitu kina mipangilio yake. Mungu anapanga kitu kinakuja kwa mpangilio wake.
Ila naamini Mungu.
Naitwa Samiri, mtoto wa pekee katika familia ya kimaskini. Mimi sio chizi kama unavyodhani. Mimi na akili zangu timamu tena sana tu. Ila nilifanya hivi kwa ajili ya kukwepa kesi yangu ambayo ilikuwa inanikabili mbele yangu baada ya kumua binti Mary kwa bahati mbaya. Muda mwingine nafurahi sana nikikumbuka kipindi niko Central, niliwahi kujipaka kiasi changu mwenyewe na kunywa mkojo wangu mwenyewe ili tu kuaminisha kwamba mimi sina akili timamu, na kweli zoezi langu lilifanikiwa. Waniamini chizi kwa sababu matendo ambayo nafanya. Nilipofikishwa mahakamani nilionekana sina akili timamu. Mimi sina akili kuliko wote, ila hii ni njia ambayo niitumia ili niokoke. Mimi sio chizi na akili zangu timamu.